Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya, maandalizi yameenda vizuri na jambo zuri ni kwamba hatuko na majeruhi katika wale wachezaji ambao tumeanza nao katika hii raundi ya pili, zaidi ya wale majeruhi wa muda mrefu akina Nurdin Chona, akina Samson Mbangula na wengine akina Jeremia Juma. Nje ya hapo, katika kikosi ambacho kilichomaliza mechi ya mwisho, nadhani wachezaji wote wako vizuri na kuna ongezeko pia la wachezaji wengine ambao nafikiri walikuwa hawajapata license, nadhani wamezipata. Kwa hiyo nafikiri tuna squad ambayo preparation inalenga kuwa nzuri, tuna depth ambayo ni nzuri kuelekea mechi hii.
Maswali matatu kwa mwalimu.
Mwalimu, mnakwenda kucheza na Simba mkiwa nafasi ya 14, alama 17 peke yake. Licha ya kuwa kuna nyakati mmekuwa mkipata matokeo dhidi ya Simba, lakini nyakati ngumu. Kama mwalimu na hali ambayo mko nayo, mnakwenda kwa tahadhari gani kwenye mchezo huu ili kuhakikisha mnapata alama ambayo inaweza kuwasaidia kusonga mbele?
Yeah, nadhani hizi timu zipo kwenye ligi na kuna madaraja yake. Yeah, kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba hatuwezi kujiweka katika daraja sawa na Simba ama Yanga. Hizo ni timu ambazo ziko kwenye madaraja mengine, lakini unapokuwa na dakika 90 za kutafuta kitu ni approach ya kwako jinsi ilivyo. Issue ya kwanza ni namna ya kuheshimu quality ambao wako nao Simba. Huo ni ukweli ambao hufichiki kwamba hatuwezi kucompete mchezaji mmoja mmoja dhidi ya Tanzania Prisons na Simba. Lakini vipi organization ya kwetu dhidi ya Simba inaweza ikatusaidia. Setup ambayo tumeiweka kwa maana ya kujaribu kulimit quality ya Simba na namna ambavyo tunaweza tukatumia weakness ya Simba kwa kile ambacho tumeanalyze, basi inaweza ikajitokeza faida, kwa sababu sio kitu tu cha kusema kwamba Simba ni bora katika idara zote. Lazima kutakuwa na weakness ndogo ndogo, lakini inategemea tutazitumia vipi. Lakini kiujumla tu ni kwamba kama ulivyotangulia kusema, hii ni timu ni miongoni mwa timu bora, hizi ni miongoni mwa timu bora zinazotuwakilisha vizuri kwenye ligi yetu na kimataifa. Unapopata nafasi ya kucheza mechi kama hizi, unapaswa uwe na confidence zaidi, kwa sababu anaweza kukupunish kwa sababu ya mental. Kwa hiyo nadhani tumejiandaa psychologically action ambazo tunazijua kutoka kwa Simba, kwa maana ni watu ambao wana uwezo wa kumiliki, kutengeneza nafasi na kushinda, na last game wametoka kusare. Kwa hiyo tunaamini kwamba effort kubwa itakuwa kushinda kwenye mechi hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevianalyze na kuweka kwenye vichwa vya wachezaji kujaribu kuwa wavumilivu kama wanataka matokeo kwenye mechi hii. Si muumini sana wa rekodi, japokuwa rekodi inaweza ikakusaidieni kuingia kwenye mechi, si ndio? Lakini Simba iko na mwalimu mpya na kuna wachezaji wengine wapya. Tanzania Prisons iko na mwalimu mpya na wachezaji wengine wapya. Nadhani current tunafanyaje kazi hapa kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi mwalimu wa Simba anachezaje? Wachezaji walioko Simba ni nani na nani wanachezaje? Na sisi tutatumikaje? Kwa nadhani rekodi inasaidia tu timu, lakini haiwezi kureflect kitu chochote kile current. Yeah. So, swali linafanana na swali lililotangulia kuulizwa, lakini nikwambie tu kwamba tumejiandaa kuteseka, labda nikwambie hivi ili kusudi labda sasa nitengenezee majibu mengine, kwa sababu tayari swali kama hilo lishaulizwa. Tumejiandaa kuteseka na kupata raha kiasi fulani, kwa hiyo ile raha itaonekana. Swali lingine
Swali la nyongeza, swali la bonus, karibu.
wape tu kama wako na mawili matatu.
Mwalimu, umekuwa ni kiongozi mwenye uthubutu, hiari na ujasiri mkubwa wa kuitimia timu ya Tanzania. Tumia fursa.
Ni kwamba timu kama Prison kufungwa na timu kubwa labda Simba, Yanga, Azam, si ndio? Si story. Kwa sina sababu ya kuwapa wao pressure. Waende wakaenjoy mechi, si ndio? Zile moment watakazozipata wakafurahie mechi, kwa sababu sina sababu ya kusema niwaambie mwende mwende ni lazima mechi hii mshinde. No, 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 sitaki kuweka uzito mkubwa sana kwa wachezaji wangu. Kama wana kitu cha kufanya kwa kupitia confidence, nitafurahi sana kuiona timu yangu ikicheza kwa confidence. Hatuwezi kupambana na Simba asilimia 50 kwa 50 katika swala la umiliki wa mpira. Nitakuwa ninadanganya. Lakini ninaamini tunaweza kuweka energy ya kutafuta mpira kipindi ambacho Simba wako na mpira, lakini tunapokuwa tunaupata mpira ni kipi tunachopaswa kukifanya, sio kuupoteza, si ndio? Sasa kama sio kuupoteza, tutafanya nini tukiwa na mpira? Katika hiyo percentage ndogo ambayo tutakayokuwa na mpira, tutafanya kitu gani? Ndio issue ya muhimu ambayo naweza kula, lakini siwezi kusema nikabebe uzito mkubwa sana kwa wachezaji wangu kwamba mkafanye hivi mkafanye hivi Simba ni no, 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 no. Hii ni timu kubwa, ni miongoni mwa timu ambazo zinatuwakilisha vizuri, iko na wachezaji wakubwa, maandalizi makubwa, wako na experience. So nataka kuona akili za wachezaji wangu pasipo kuwawekea uzito wowote ule, Kama wanaweza kuenjoy, kwa sababu swala la kusafa hata mazoezini tunasafa, si ndio? Lakini wanapokuwa na mpira nataka kuona wakitengeneza standard ya kwao kuwa kwenye Premier League. Tunataka kuona mechi hata kama kuna timu kubwa na ndogo, lakini tunataka kuona mechi ambayo iko na hadhi ya watu ambao wako katika level ya Premier League. Sasa hili ni jambo moja nazungumza mimi, lakini uwezo wa kuchukua mchezaji ni wa kwake yeye mwenyewe na kureflect kutoa kuweka kule kwenye kiwanja cha mechi. Kwa kila mmoja na namna ambavyo anaweza kuibeba mechi hii kwenye saikolojia na akatupa kitu kizuri. Ninaamini wakiamka hivi ambavyo tulivyozungumza, tunaweza tukapata mechi ambayo ina ushindani na ambayo ni nzuri kwa kuangalia, na ndicho kitu tunachokitaka kwenye Premier League.
Karibu Tarik.
Naweza kuongea na nyinyi mnanifukuza.
Shukran. Kwa majina naitwa Tarik Simba, nahodha msaidizi wa Tanzania Prisons. Binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama na maandalizi yako vizuri. Tunachosubiri ni kesho, panapo majaliwa, Mungu akituamsha salama, tuweze kwenda kupambana kwenye mchezo wa kesho. Sisi mechi zote tunajiandaa kwenda kutafuta matokeo chanya. Hakuna mechi ambayo tutaenda tutasema labda hii ni mechi ya kawaida au ni mechi ndogo kwetu, lakini sisi tunajiandaa kwenda kutafuta matokeo dhidi ya Simba. Kwa namna gani? Ni vile ambavyo mwalimu ameamua na atatuelekeza jinsi ya kwenda kupambana na Simba.
Swali la pili kwa nahodha msaidizi.
Simba kwanza tutawaheshimu Simba kwa sababu ni timu ambayo inacheza mashindano ya kimataifa, lakini ukizungumzia kwa ukubwa, wote tunacheza ligi moja. Kitakachotuhukumu sisi ni quality ya wachezaji. Simba na wachezaji ambao wana quality kubwa sana, tofauti na sisi timu kama ya kwetu Prisons. Lakini tunaamini maelekezo aliyoyatoa mwalimu yatabaki kuwa chini yetu na tutaenda kuya-apply uwanjani. Mungu akijalia, tukiamka salama, mtapata burudani na mtaenjoy. Sisi kama wachezaji, hakuna mchezaji ambaye anatamani kupata matokeo hasi katika mchezo mkubwa kama wa kesho. Kwa hiyo sisi tukizungumza huwa tunazungumza positive mechi zote, sio Simba, sio Yanga, sio nani. Sisi tutakaye kutana naye huwaga tunazungumza positive. Mungu mwenyewe ndio huwa anaamua tupate negative au to draw. Lakini sisi wachezaji kama wachezaji huwaga tunatamani kupata matokeo chanya katika michezo yetu.
Asante Tarik.
Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha mkutano wetu wa wanahabari kuelekea mchezo wa kesho kati ya timu ya Simba Sports Club.